Hundreds of students from Malindi constituency are yet to join Form 1 following what most parents claimed as hard economic times. At Kijiwetanga Secondary School, where the local Member of Parliament Amina Mnyazi was opening a toilet project, parents turned out in large numbers, but a big number included parents who had come to seek help from their legislator. Mnyazi admitted that there were many students who are still at home, but promised that her National Constituency Development Office was finalizing the bursary insurance process and would soon be issuing checks for over 2,500 students. Speaking during the handing over ceremony, she said apart from the efforts she is making, other leaders, they also include the same with Kilifi Governor Gideon Mung'aro, who issued bursaries to over 1,900 students last week.
Maisha kile kidogo nilichokuwa nacho nimeweza kumtayarisha, kumnunulia uniform nini, lakini ile pesa yenyewe ya kumpelekea pale ndo kidogo inanishinda.
Serikali tuangalie, mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu ya kutafuta kuni msituni, kile kidogo ambacho ninapata ndio nawalisha, kishe ndio naweka school fees.
Wale ambao wana mahitaji ya kisawasawa kuwasaidia na basari ili wale wanafunzi waendelee kusoma, kwa sababu kunayo ile sheria ya 100% transition, na huenda wiki ijayo tukaanza kufukuzana nao ili kila mtoto apate haki ya kimsingi ya kuendelea na masomo.
By next week, kama next week but one, cheki za basari pia zitakuwa ziko tayari, na we are approximating kama kawaida yetu, wa target yetu huwa haishuki less than 2500 students wenye ambao huwa tunaweza kuwasaidia ama kuwapatia ufadhili kwa kupitia NGCDF. Lakini pesa bado pia vile vile hazitoshi, wanafunzi bado vile vile bado ni wengi pale nje.
The number of children being enrolled to early childhood education centers in Samburu County has risen